Siku kama ya leo, miaka kadhaa iliyopita, msiba mkubwa ulitokea visiwani Zanzibar baada ya MV Spice Islander kuzama mkondoni. Tarehe 10 Septemba 2011, MV Spice Islander, feri ya abiria iliyokuwa imebeba zaidi ya abiria 2000, ilizama katika pwani ya Zanzibar. Kivuko hicho kilikuwa kikisafiri kati ya Unguja na Pemba, visiwa viwili vilivyoko pwani ya Tanzania bara. Kilipopinduka, makadirio ya awali yaliweka idadi ya waliofariki kuwa karibu 200, lakini ripoti iliyochapishwa na serikali ya Tanzania Januari 2012 ilidai kuwa zaidi ya watu 1500 walipoteza maisha. MV Spice Islander ilisafiri kutoka Unguja, kisiwa kikuu cha visiwa vya Zanzibar, kuelekea kisiwa cha Pemba upande wa kaskazini. Uwezo rasmi wa meli hiyo ulikuwa wafanyakazi 45 na abiria 645, lakini iliripotiwa kuwa imejaa sana. Takriban saa 4 baada ya kuondoka, Spice Islander ilizama kati ya Unguja na Pemba. Meli inadhaniwa kupinduka baada ya kupoteza nguvu za injini. Kati ya waliokuwemo, karibu 620 waliokolewa na angalau 40 kati yao wakiuguza majeraha mabaya. Mbali na abiria, feri hiyo iliaminika kuwa ilikuwa ikisafirisha mizigo kama vile mchele. Habari za awali zilidai kuwa feri hiyo ilikuwa imebeba takriban watu 800 wakati wa kuzama kwake, na kufikia tarehe 12 Septemba iliripotiwa kuwa zaidi ya miili 240 ilikuwa imepatikana. Hata hivyo, tarehe 14 Oktoba, serikali ya Tanzania ilithibitisha kwamba meli hiyo ilikuwa imebeba takriban abiria 3586, kati yao 2764 hawajulikani waliko. Katika ripoti ya uchunguzi iliyochapishwa tarehe 19 Januari 2012, takwimu hizi zilirekebishwa kwenda chini na abiria walikuwa ni 2470 huku 203 walithibitishwa kufariki na 1370 walipotea. Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar ilianzisha kituo kwa ajili ya watu waliohusika na mkasa huo na kuwataka hifadhi kutoka Zanzibar kuungana na juhudi hizo. Pia ilitoa wito kwa usaidizi wa kigeni kutoka nchi za Afrika, manusura waliokolewa kwa vivuko na kurudishwa katika bandari kuu ya Zanzibar katika Mji Mkongwe. Tarehe 11 Septemba, siku tatu za maombolezo zilianza kwa waliofariki katika tukio hilo. Uchunguzi wa kuzama ulitangazwa pia. Waziri wa Nchi wa Zanzibar Mohamed Aboud Mohamed alisema serikali itachukua hatua kali kwa watakaobainika kuhusika na janga hilo kwa mujibu wa sheria na taratibu za nchi. Miezi minane baadaye, MV Skagit, kivuko kingine kati ya Dar es Salaam na Zanzibar, pia kilizama na kupoteza maisha makubwa. Watu mbalimbali wanazungumzia ushuhuda wao na masikitiko makubwa wa ajali hiyo iliyoacha simanzi kubwa mpaka sasa.
Tusizidishe abiria kiasi kwamba italeta madhara inapotokea madhara, kwa sababu baharini ni baharini, lolote linaweza kutokea. Kukiwa kuna watu ambao kidogo wameendana na chombo kile kutokana na idadi husika, at least ile athari ambayo ingeweza kujitokeza kidogo inakuwa inapungua kuliko watu kujaa zaidi na zaidi, inakuwa ni tatizo kubwa. Ikitokea athari kama amini ajali kama hizo, inakuwa ni tatizo kubwa ambalo linaleta madhara makubwa katika eneo husika na taifa kwa ujumla.
Kwa hiyo sasa, kwa mamlaka husika, nadhani serikali imetoa baadhi ya vyombo ambavyo vinasimamia usafiri majini. Nafikiri hata juzi tumeona pia wakati nafikiri kulikuwa na taharuki ya nini sijui kimbunga. Yes, kuna mamlaka zilichukua tahadhari pia, safari zilisitishwa takriban kwa muda wa siku ngapi? Nafikiri kama siku 3 hivi tulikaa bila kufanya kazi. Nafikiri kama vyombo vitafanya kazi yake vizuri, pia kufuatilia hiyo hali ya bahari na kufuatilia pia namna abiria wanavyochukuliwa kwenye vyombo vya bahari, tunaweza tukadhibiti hili tatizo.
Kwa hiyo sisi waandishi wa habari tuna jukumu kubwa la kuihamasisha serikali, watu binafsi, kwamba jamani, kuna muda sasa ili watu waokoke Tanzania nzima kwenye maeneo ambako kuna vyanzo vya maji ambapo watu wanavitumia kama usafiri. Sasa tuweke mafunzo mkazo wa kuogelea.
Tuendelee kuwaombea wenzetu waliotangulia mbele ya haki kwa dua nyingi. Jina langu ni Shununa Haji. Endelea kufuatilia Daily News Digital kwa habari.